Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, athari za IDAI zaanika mzigo wa madeni ya siri Msumbiji, UN yasema. Wanawake wa Zanzibar ya leo sio kama wale tuliowazoea wakiletewa kila kitu na waume zao. Na leo Ijumaa, kama ada yetu, tunajifunza Kiswahili. Tunaelekea Chama cha Kiswahili cha Kitaifa nchini Kenya, CHAKITA. Usibanduke.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni wa shirika. Mimi ni Patrick Newman nikiungana nawe tena leo Ijumaa ya Machi 29 mwaka 2019. Karibu na basi tuanze uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Mkutano wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa umeanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ukiwaleta pamoja wajumbe zaidi ya 125 wakiwemo mawaziri 60 kutoka nchi wachangiaji wa vikosi vya ulinzi wa amani ili kujadili mikakati ya kuboresha operesheni hizo na changamoto zinazokabili operesheni hizo. Akizungumza katika ufunguzi huo leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ulinzi wa amani umekuwa na changamoto kubwa kwa nchi nyingi duniani, ukiokoa maisha, kutatua migogoro ya kisiasa na zaidi ya yote kuwalinda raia na kudumisha amani. Ametaka nchi kuchangia zaidi walinda amani wanawake kwa kuthamini mchango wao, na kisha akamkabidhi tuzo mlinda amani mwanamke kutoka Brazil anayehudumu katika mpango wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa huko Afrika ya Kati, MINUSCA, ikiwa ni tuzo ya mwaka ya kijeshi ya Umoja wa Mataifa katika utetezi wa jinsia. Flora Nducha na taarifa kamili.
Luteni Kamanda Masha Andrade Braga, afisa wa jeshi la wanamaji la Brazili, amekabidhiwa tuzo hiyo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika mkutano wa operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa ngazi ya mawaziri unaofanyika katika makao makuu ya umoja huo jijini New York, Marekani. Tuzo hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 2016 inatambua mchango wa kujitolea na juhudi za mlinda amani mmoja mmoja katika kuendeleza malengo ya Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake, amani na usalama. Akihudumu kama mshauri wa kijeshi wa masuala ya jinsia katika makao makuu ya MINUSCA tangu mwezi Aprili mwaka 2018, Luteni Kamanda Braga amesaidia kujenga mtandao wa washauri wa jinsia waliopata mafunzo ndani ya vikosi vya MINUSCA na pia alihamasisha matumizi ya timu mchanganyiko ya wanawake na wanaume kufanya doria za kijamii nchini kote. Luteni Kamanda Braga ameelezea furaha yake baada ya kutangazwa mshindi wa mwaka huu akisema, nimefurahi kuchaguliwa. Mipango ya ulinzi ya Umoja wa Mataifa kote duniani inahitaji walinda amani wanawake zaidi ili wanawake wa maeneo husika waweze kuongea kwa uhuru kuhusu masuala yanayoathiri maisha yao. Na kuhusu shughuli zake, Braga anafunguka.
I engage with local populations and
Najihusisha na watu wa maeneo haya, nafanya mikutano na viongozi wa wanawake wa hapa ili kuwawezesha na kuwapa sauti, kuboresha ushiriki na kimsingi kwa uzoefu wangu hapa katika MINUSCA, wanawake wana hofu zaidi kuhusu amani kwa kuwa wana familia. Kwa hivyo wanawake ni chanzo muhimu cha taarifa, na kwa kutumia taarifa hizo tunaweza kutekeleza shughuli zetu na kuzuia vurugu.
And with this information we can be more effective in our operations.
Vikundi hivi vya ushirikiano vimeweza kukusanya taarifa muhimu za kusaidia mpango wa Umoja wa Mataifa nchini CAR kuelewa mahitaji ya kipekee ya ulinzi kwa wanawake, wanaume, wavulana na wasichana. Wamesaidia pia katika ujenzi wa pampu za maji karibu na vijiji na taa zinazotumia mwanga wa jua na kuendeleza bustani za jumuiya ili wanawake wasisafiri umbali mrefu kuhudumia mazao yao. Luteni Kamanda Braga, ambaye pia ni mwalimu wa zamani, amesaidia kuwafundisha na kukuza uelewa miongoni mwa wafanyakazi wenzake kuhusu tofauti za kijinsia ndani ya MINUSCA.
Athari za kimbunga Idai kilichoikumba Msumbiji na kwingineko kimeanika hadharani mzigo wa madeni ya siri ambayo haijalipwa na nchi ya Msumbiji, kwa mujibu wa mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Mtaalamu huyo Juan Pablo Bohoslavsky amesema ufahamu wa haki za binadamu za kiuchumi, kijamii na kitamaduni nchini Msumbiji haupaswi kuathiri Ulipaji wa madeni ya nchi na hasa sehemu yake ya mikopo ya siri, akisema haki za binadamu na athari kubwa za kimbunga Idai ni muhimu zikapewa kipaumbele katika mjadala kuhusu madeni. Ameongeza kuwa nina wasiwasi sana kuhusu athari za haki za binadamu kwa muda mfupi na muda mrefu. Haki za kibinadamu lazima ziwe katikati ya jitihada za kukabiliana na athari za kimbunga. Janga halipaswi kuongeza mzigo wa madeni na madeni hayastahili kuwa kikwazo cha juhudi za kukabiliana na athari za kimbunga hicho. Mwaka 2013 na 2014, mikopo isiyojulikana ya serikali iliyohakikishwa ilikuwa na thamani ya jumla ya dola bilioni 2 na ilichukuliwa na vyombo vinavyomilikiwa na serikali nchini Msumbiji bila idhini ya bunge na inazidi kiwango cha juu kilichowekwa na serikali. Upelelezi na mashtaka ya mahakama yanaendelea na mabadiliko ya mfumo wa madeni na kuyafuta vyote vinaangaziwa. Mtaalamu huyo amesema mwaka 2016 tume ya bunge ya uchunguzi ilihitimisha kuwa dhamana za madeni hayo zilikiuka katiba, kinyume cha sheria na zilikiuka sheria za bajeti. Na tume ya ukaguzi wa hesabu za serikali ilibaini kwamba mchakato wa kutoa dhamana haukukidhi masharti na kulikuwa na uwezekano mkubwa wa maslahi binafsi. Kufuatia ufunuo huo wa mikopo mwaka 2016, Shirika la Fedha Duniani IMF na wakopeshaji wengine walisitisha msaada wa fedha Msumbiji. Madeni ya umma yaliongezeka na hivi karibuni IMF ilisema Msumbiji inahitaji kufikia kiwango cha kufutiwa deni. Mtaalamu huyo ameitaka Msumbiji na wakopeshaji wake ikiwemo IMF kutathmini athari za haki za binadamu katika mikakati ya madeni, uwezekano wa mipango ya kubadilishwa au kufutiwa madeni hayo na pia mapendekezo ya mabadiliko ya kiuchumi. Pia amewahimiza kuzingatia athari za madeni hayo kwa haki za binadamu na misingi ya uwazi, ushirika wa umma na uwajibikaji kabla ya kutoa mikopo, akisema wakopeshaji wana wajibu wa kuhakikisha maafisa wa serikali wanapewa ridhaa chini ya sheria za madeni za nchi kabla hawajasaini mikataba. Pia amechagiza serikali kuongeza juhudi na kuhakikisha kwamba uchunguzi huru unafanyika kwa madai ya ufisadi Msumbiji, na kusema kwa kifupi, madeni ya siri hayapaswi na hayawezi kulipwa.
Punde ni neno la wiki, na leo Ijumaa, kama ada yetu, tutajifunza Kiswahili na mwanariwaya na mwanachama wa Chama cha Kiswahili cha Kitaifa nchini Kenya, CHAKITA, Ken Walibora. Usibanduke.
And influence your work as
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala zaidi. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele na habari zetu. Serikali ya Zanzibar imepiga hatua muhimu katika masuala ya ukombozi wa wanawake kama ilivyo katika ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 kuhakikisha mwanamke huyo anapata usawa wa kijinsia, kiuchumi na kijamii. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Hilo limedhihirishwa na miradi mbalimbali iliyoanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambako kwa miaka mingi mwanamke alionekana kuwa tegemezi na kama pambo la nyumbani. Moja kati ya miradi iliyoanzishwa ni pamoja na Barefoot College, chuo kinachotoa mafunzo ya aina mbalimbali kwa wanawake wa vijijini huko visiwani, ikiwa ni pamoja na elimu ya kutengeneza panel za nishati ya jua au sola. Pendo Daudi ni mratibu wa chuo hicho cha Barefoot, anafafanua lengo la mradi huo.
Barefoot inajihusisha na masuala ya uwezeshaji kwa wanawake. Tunawawezesha wanawake, tunawafundisha kuwa masola engineers au tunapenda kuwaita solar mamas.
Wataalamu wa masuala ya sola.
Tuna wataalamu wa masuala ya sola. Wanajifundisha jinsi ya kufunga zile sola, jinsi ya kuzifanyia kazi na jinsi ya kuzitengeneza zinapokuwa zinaharibika.
Na kuhusu vigezo vilivyowekwa kwa ajili ya wanafunzi wa chuo hicho, Pendo anasema.
Tunachokifanya, tunaenda kijijini, timu nzima ya Barefoot. Tukifika kijijini, tunakaa na jamii nzima ya pale kijijini, viongozi wa kidini, viongozi wa serikali, wazee, wa mama, wa baba, wote tunakaa nao pamoja. Kwa pamoja tunawaambia kwamba tunahitaji mwanamke ambaye anaweza kuja chuoni akasoma ili aweze kurudi kuwafungia umeme, kwa sababu vijiji ambavyo tunavitarget ni vile ambavyo havijafika kabisa umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo sisi tuna sifa za mwanamke ambaye tunamtaka awe hajasoma, Awe na umri kuanzia miaka 35 mpaka 55, asiwe na mtoto chini ya miaka 5, asiwe na undugu na kiongozi yoyote wa serikali, kwa sababu hatutaki upendeleo. Tunataka huu mradi umguse yule ambaye hana tegemezi kabisa katika kile kijiji au nchi husika.
Na sasa ni neno la wiki. Kama ada yetu, nampisha Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa Chama cha Kiswahili cha Kitaifa nchini Kenya, CHAKITA. Anaangazia methali inayosema mtambua ndwele ndiye mganga. Karibu sana.
Yaani kwamba mtu ambaye anajua ugonjwa ni upi, huyo ndio tabibu. Na maana methali hii ni kwamba huwezi ukalipatia jambo ufumbuzi kama hulijui jambo hilo ni nini hasa. Yaani tatizo lipo, hulijui chanzo chake, hujui umbo lake, hujui likoje hili tatizo, utalitafutiaje suluhisho? Haiwezekani. Kwa hiyo sasa hekima iliyomo au ujumbe uliomo katika methali hii, mtambua ndwele ndiye mganga, ni kwamba kabla ya kujaribu kulitatua tatizo tulielewe tatizo hilo fika, tulielewe mbele na nyuma, tulielewe kwa kina, ili mradi tukishafanya hivyo tutaweza kulitatua hilo tatizo kwa njia ya mwafaka zaidi.
Shukran sana kutoka CHAKITA na kwa Ken Walibora kwa uchambuzi huo. Ndivyo nakunja jamvi ya habari za UN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Pia waweza pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Patrick Newman kutoka hapa New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.